Waziri wa mambo ya nje wa Palestina aishutumu Israeli kwa ubaguzi wa rangi. Unaambiwa waziri wa mambo ya nje wa Palestina Riyad Al-Maliki Jumatatu ameishutumu Israeli kwa ubaguzi wa rangi wakati akiita Mahakama Kuu ya Umoja wa Mataifa kutangaza ukaliaji wa Israeli katika ardhi ya taifa la Palestina kuwa ni kinyume cha sheria za kimataifa. Hapa kidogo naungana naye kwa sababu hawa Wayahudi wameivamia tu ile eneo kwa sababu walikaribishwa, lakini wao wamenyang'anya maeneo mengi sana ya Palestina. Unaambia tuhuma hizo zimetolewa mwanzoni mwa kikao cha kihistoria kuanza kusikiliza uhalisi wa Israeli kuikalia ardhi inayopiganiwa kwa ajili ya taifa la Wapalestina kwa miaka 57. Ni muda mrefu sana. Unaambiwa kesi hiyo inafanyika wakati wa kuendelea kwa vita kati ya Israeli na Hamas ambayo mara moja imekuwa suala la msingi kwa siku hiyo, pamoja na kuwa kesi hiyo inakusudia kuzingatia udhibiti wa Israeli usio na kikomo katika maeneo inayoyakalia ya Ukingo wa Magharibi, ukanda wa Gaza na Jerusalem ya Mashariki iliyovamiwa. Waziri wa mambo ya nje ya Palestina amesema anasimama mbele ya mahakama ya sheria za kimataifa. Wakati wa Palestina milioni 2.3 wa Gaza, nusu yao wakiwa watoto, wamezungukwa na kupigwa mabomu, kuuawa na kujeruhiwa, wakiwa na njaa na kupoteza makazi. Maneno ya kusikitisha sana yanayozungumzwa na huyu waziri. Zaidi ya Wapalestina milioni 3.5 walioko Ukingo wa Magharibi ikiwemo Jerusalem wanakabiliwa na ukoloni kwenye ardhi yao na ghasia za ubaguzi wa rangi, yani zisizoiwezesha. Aliweza kuzungumza hayo maneno Bwana Maliki. Kikao hicho kinachotarajiwa kudumu kwa siku 6 kinafuatia ombi la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa la kutoa maoni yasiyofungamana na sheria kuhusu sera za Israel katika maeneo yanayokaliwa kimabavu. Huenda majaji watachukua miezi kadhaa kutoa maoni. Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza huko, mtazamaji. Unaambiwa Palestina wadai kwamba kwa Waisraeli kunyakua sehemu kubwa ya ardhi inayokaliwa kwa mabavu imekiuka marufuku kwenye ardhi iliyoteka na haki ya Wapalestina ya kujitawala na kuweka mfumo wa ubaguzi na ubaguzi wa rangi. Mtazamaji, hayo maneno yamezungumzwa na huyo waziri mkuu. Una maoni gani juu ya hiki alichokisema kwamba ni kweli kuna ubaguzi wa rangi au ni kitu gani? Asante, bye bye.